Mungu ni mwema na kila wakati. Basi wapendwa, leo tunaalikwa kwa namna ya pekee kufungua milango ya maisha yetu, kufungua milango ya mioyo yetu, kupokea ufalme wa Mungu katika maisha yetu, kumpokea Kristo katika maisha yetu, katika mioyo yetu, katika familia zetu na katika jumuiya zetu na jamii kwa ujumla, mahali tunapoishi. Tunaalikwa kumpokea. Katika maandiko matakatifu tumesikia leo Kristo alienda katika nchi ya kwao alikotokea, walipomzoea. Basi alistaajabu kwa maana watu wa kwao hawakumpokea wala hawakuamini, Basi inawezekana na sisi wapendwa, wakati mwingine wanakuja wajumbe wa Mungu, Mungu anakuja kwetu kupitia watu mbalimbali, tunashindwa kuwapokea, tunashindwa kuwaamini kutokana na sababu mbalimbali. Sababu zilizomfanya Kristo asipokelewe au asimwamini. Kwanza walisema ni seremala. Walisema ni seremala. Katika mazingira yetu, tafuta ile kazi ya hali ya chini au ile kazi ya mtu wa kawaida anayofanya. Asilimia kubwa kwetu huku wengi ni wavuvi. Basi wangeweza kusema kwamba huyu bwana si mvuvi, timu jubisio guntumanya barajube obukena. Kwa hiyo wanamuona ni mtu wa kawaida. Na katika miaka ya Kristo hapa duniani, miaka 30 alikuwa kwao. Kwa hiyo walikaa naye kwa muda wa kutosha kiasi kwamba walimuona ni mtu wa kawaida na hawakuona kitu cha zaidi kwake, zaidi ya ule useremala waliokuwa wakimfahamu kwake. Hivyo wakashindwa kumpokea, wakasema bana, huyu ni seremala wa kawaida tumemzoea. Basi wapendwa, tujifunze leo kwamba mara zote tusianze kuwahukumu watu kwa kuangalia muonekano wao au kwa kuangalia asili yake, anatokea wapi, ni wa wapi. Mwenyezi Mungu siku zote anatumia watu walio dhaifu, watu walio wa chini kutuletea ujumbe wake au kutuletea neema zake maishani kwetu. Inawezekana hata na sisi katika maisha yetu akaja mtu ambaye anaonekana ni duni, mtu hali ya chini, anatuletea ujumbe ambao ni wa msingi na wa muhimu, lakini kutokana na mazoea yetu kwamba tumemzoea, kwamba tunamuona ni wa kawaida, basi tunaweza tusimsikiliza hata tusimpokee kabisa. Tusimpokee kabisa, mara tutamdharau labda kwa muonekano wake, au bwana wewe kwa hadhi yako utatuambia nini? Au labda kwa muonekano wako utatupatia ujumbe gani? Au labda kwa kazi yako tunakufahamu wewe, kila siku tuko wote, sasa utatuambia nini la ajabu la kubadilisha maisha yetu? Inawezekana tukashindwa kumpokea kama wale walivyoshindwa kumpokea Kristo. Hivyo tunaalikwa wapendwa, katika kuhusiana kwetu tusiwahukumu watu kwa kuangalia muonekano wao au kwa kuangalia kazi au hadhi walionayo katika jamii, bali tuwapokee kwa kile wanachokileta, kina manufaa kiasi gani katika maisha yetu, kina manufaa kiasi gani katika mahusiano yetu ya kila siku. Hivyo tuepuke mara zote kishawishi cha kuwatenga watu kulingana na muonekano wao au kulingana na hadhi yao walio nayo au kutokana na namna ambavyo tumekaa nao kwa ukaribu. Lakini pia walimkataa, walisema kwamba ni mwana wa Maria, ni mwana wa Maria. Wapendwa, mpaka wanasema kwamba Kristu ni mwana wa Maria, bila shaka Mtakatifu Yosefu tayari alishatangulia, hakuwepo tena duniani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa muda ule mama yetu Bikira Maria alikuwepo peke yake pamoja na Yesu. Hivyo inatuhabarisha kwamba Kristu kwa muda wote ule basi alibeba majukumu ya kuihudumia familia, kuhakikisha familia inapata mahitaji yake ya kila siku. Kama kijana mwingine, ndio maana walisema ni seremala. Kwa hivyo alifanya kazi kuhakikisha familia inapata mahitaji ya kila siku. Sisi wapendwa, tunaalikwa leo kwa namna ya pekee tujifunze kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pamoja na ukuu aliokuwa nao, bado alifanya kazi kuhakikisha anajipatia mahitaji yake ya kila siku. Sisi tunaalikwa wapendwa, tufanye kazi. Tufanye kazi kupata mahitaji yetu ya kila siku. Lakini zaidi tutimize wajibu wetu katika familia zetu, katika jumuiya zetu na katika jamii. Tujifunze kutimiza wajibu wetu. Kuna mwingine ndio anafanya kazi anapata kipato, lakini akishapata anaenda kunywa pesa yote. Unakuja nyumbani hawana hata mboga, hawana chakula. Lakini baba alifanya kazi akanywa pesa Pesa yote. Mwingine unakuta ni mama amevaa amependeza, mimi nikiangalia mnapendeza wa mama, lakini ukimwangalia mtoto wake hoi, anatembea na nguo zina viraka. Tujifunze kutimiza wajibu wetu kwa familia zetu kwanza. Tujifunze kutimiza wajibu wetu kwa Mungu na kwa watu. Lakini pia wapendwa, kutokana na hili tunaaswa kwa namna ya pekee wapendwa, mazoea yetu yasitufanye tukashindwa kutambua ule ukuu au ukubwa ulio katika watu au ulio katika vitu fulani fulani. Na kwa namna ya pekee wale watu walishindwa kumtambua Kristo kwa sababu walimzoea. Wamekaa naye kwa miaka 30, sasa ameondoka kwa miaka mitatu tu miwili, wanaona hapana, hii miaka haitoshi kubadilisha kuwa mtu wa maana katika jamii yetu hii, wakamkataa. Inawezekana na sisi mazoea yetu inafikia muda tunashindwa kutambua ukuu wa vitu au wa watu fulani fulani. Sisi ni Wakristo kwa namna ya pekee tumebatizwa. Wengine tunafikia hatua ya kuzoea Ukristo wetu kiasi kwamba tunashindwa kutambua hadhi kubwa tuliyopewa ya kuwa Wakristo. Tunashindwa kutambua ule ukuu ulio katika kulishika neno la Mungu. Tunachukulia tu kama mambo ya kawaida. Wapendwa, tujue kabisa kwa Ukristo wetu, kwa kubatizwa kwetu tumefanya kuwa makuhani, manabii na wafalme. Unapofanywa kuwa kuhani lazima utembee kama kuhani, lazima ushike misingi ya kikuhani. Unavyofanywa kuwa nabii lazima utimize kazi yako ya kuwa nabii. Lakini pia unapofanywa mfalme lazima uishi kama mfalme, kama mfalme. Sasa usikuta mfalme anaishi kama mlalaoi. Sasa kuna watu tumebatizwa, tumefanywa kuwa Wakristo, baada ya kuishi kama wafalme katika Kristo tunaishi kama walalaoi. Hatujulikani, hatujui tunatoka wapi, tunaenda wapi. Maisha ya sala kwetu sasa hivi imekuwa changamoto. Imefika muda tumezoea sala, tunaona ni kitu cha kawaida. Mwambia mtu sali, salamu alaykum, jana Bwana naomba amina. Yaani anasali kwa mazoea. Au ni umuhimu na ukuu ukubwa ulio katika kusali. Ukiambia watu tunaenda kusali misa, naona misa za kawaida father. Misa turashomire nyingi. Kwa manza we misa nshoma kile kininyosha tingi yayo kanyikieo. No ikiawe misa. Unapumzika kusali misa. Tumezoea kiasi kwamba hatuoni tena umuhimu. Sasa hivi watu hatuoni umuhimu wa kukomunika. Yaani tumezoea kiasi kwamba kuja kukomunika na kutokukomunika hakuna tofauti. Ndio maana hapo wanakuwa wataimba twende twende, lakini watu hawaji kwa sababu hawaoni umuhimu. Wamezoea, maana ni kitu cha kawaida kwenda pale mwili wa Kristo, amina. Hawaoni umuhimu na ukuu ulio katika kupokea sakramenti ya Ekaristi na sakramenti nyingine, sakramenti ya kitubio. Watu hawaoni umuhimu tena, hawaoni umuhimu wa kuja kuungama, hawaoni umuhimu, hawaoni ni kitu cha kawaida. Kuna siku niliwatolea mfano, kama unadhani kuungama ni kitu cha kawaida, maliza wiki nzima hujaoga, uone hali itakavyokuwa, kama hata wewe mwenyewe hujajikimbia. Sasa fikiria roho yako ambayo ina miaka na miaka haujaja kuungama, ikoje sasa? Ina hali gani? Kama tungekuwa tuna uwezo wa kunusa harufu zinazo katika roho zetu, hapa kila mmoja alikuwa na barakoa kwa sababu harufu ingekuwa kali. Hatuna mazoea ya kuja kuungama kwa sababu tumeona ni kitu cha kawaida, hatuoni umuhimu tena. Yaani tumezoea mambo ya dini, tumezoea sakramenti kiasi kwamba hatuwezi tena kuona kwamba ni mambo ya muhimu, hatuwezi tena kuona kama ni mambo ya maana. Sasa hivi imefika muda ukienda katika jamii sasa hivi tukiingia kambini huko, tunashindwa kutofautisha Mkristo ni nani na siye Mkristo. Kwa maana wote wanaishi vyovyote vile. Lugha inayotumika ya ajabu ajabu, matendo kule ya ajabu. Wewe uliye Mkristo na yule ambaye si Mkristo hatuwezi kuwatofautisha. Tunaona mimi kuwa Mkristo ni kawaida, nipo katika maisha ya kawaida. Tumezoea. Wapendwa, mazoea yasitufanye tukashindwa kutambua ukuu ulio katika kuwa Mkristo. Yasitufanye tukashindwa kutambua hadhi kubwa tuliyopewa ya kuwa Wakristo. Nimesema kwamba kwa ubatizo wetu tunafanywa kuwa manabii. Lakini sasa hivi baada ya kuwa manabii, kueneza ujumbe wa Mungu, kueneza habari njema, tumekuwa manabii wa uongo. Tumekuwa manabii wa uongo. Tunapotosha umma, tunapotosha watu. Wengine tunashirikiana hata na watu kutenda mambo yaliyo kinyume na misingi ya imani. Hivyo wapendwa, tunaalikwa mazoea yetu yasitufanye tukashindwa kutambua kile kilicho ndani ya Ukristo. Mazoea yetu asitufanye tukashindwa kumpokea Kristo katika maisha yetu. Lakini zaidi wapendwa, tunaambiwa kwamba Mungu takaka, Mungu tagiraki. Unajua kia Mungu tagiraki? Takaka taina ukukaka hakulazimishi. Mungu akulazimishi. Angekuwa anatulazimisha watu wengi tungekuwa tumejaa humu ndani. Lakini ametupa akili na utashi tujue kabisa tunao wajibu wa kutoka kwenda kumtumikia. Kwa hivyo tujue kabisa hakuna atakaye kulazimisha kushika amri za Mungu, hakuna atakaye kulazimisha kutenda matendo mema, hakuna atakaye kulazimisha kuishi vizuri na watu. Ujue kabisa kwa ile hadhi ulio nayo ya Ukristo inakupasa na inakubidi kabisa kufuata misingi ya Ukristo. Tujue kabisa tunao wajibu wa kuhangaikia wokovu wetu, kuhangaikia wokovu wa roho zetu. Tujue kabisa tunao wajibu wa kutoka kwenda kusali, kutoka kushiriki katika jumuiya, kutoka kuishi vizuri katika jamii. Hakuna anayetulazimisha kufanya hivyo. Hivyo wapendwa, ndio maana hata Kristo aliwaacha wale watu. Aliondoka, hakufanya chochote kwao kwa maana hawakumpokea. Na amesema vizuri kabisa, mkinikana nitawakana. Ukimwacha Mungu, ukimwacha Kristo, naye anafanyaje? Anakuacha. Sasa hivi kuna msemo kwamba maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu, vyuma vimekaza, hali ni ngumu. Hali ni ngumu kiasi kwamba wakati mwingine unaweza kumwambia mtu twende kusali katika jumuiya, atakwambia Father, siwezi kuacha kazi niende kwenye jumuiya. Mimi nimetoa mfano mdogo tu, nitawapatia na nyie mfano huo mdogo. Zamani wale wazee wa zamani watakuwa mashahidi. Zamani maisha yalikuwa mazuri sana. Maisha yalikuwa mazuri zamani. Yaani hata watu wangeenda ziwani kuvua wanakuja na masamaki makubwa makubwa. Lakini sasa hivi wakienda wanakuja na samaki haijulikani ni samaki ni dagaa ni momo katikati. Anashindwa kujua, yani mwingine analeta samaki, watoto wa samaki, mwingine analeta dagaa wakubwa, yani tunashindwa kujua. Sasa wale wa samaki wakubwa walienda wapi siku hizi eti wapendwa? Samaki wale wakubwa walienda wapi? Waliisha? Mmejiuliza hivi ni kwa nini mambo yamebadilika sasa hivi tunasema vyuma vimekaza? Mmeshajiuliza lakini nini chanzo cha haya? Sinawezekana watu wakaenda ziwani wakarudi kabisa hawana chochote. Mimi nimewahi kushuhudia, nimeenda Bweza, mitumbi ilienda irudi hivyo hivyo, akamwambia Father tumekaa tangu saa 8 usiku mpaka sasa hivi. Mimi nijua ni stories za kwenye Biblia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha afu tukarudi mikono mitupu. Mimi nilikuwa najua tu ni mambo ya Biblia, nikuja kushuhudia live. Wanaenda wamefuata tangu saa 8 mpaka sasa hivi hatujapata chochote, tumeona turudi tu, sio tukafa njaa huko majini. Najiuliza ni kwa nini? Unaweza ukashinda kwenye duka lako asubuhi mpaka jioni ukauza 1000. Na watu wapo unaona tu wanapita, wengine watakuuliza tu bei wanaondoka. Ukijitahidi utapata wa kukopa wengi. Umeshajiuliza ni kwa nini mambo yamebadilika? Lakini zamani wapendwa, zamani kanisa lilikuwepo tu Kashozi. Kule Kashozi. Wala kutoka parokiani Buma kwenda mpaka Kashozi karibia kilomita 30. Lakini wazee walikuwa wanaamka na hapakuwa pamechangamka hivi, ilikuwa ni vichaka, misitu hatari. Wanatembea wakawahi misa kule wapi? Kashozi. Wanaenda wanasali hata bila kuchelewa. Mtu anatoka Rubafu mpaka Kashozi anaenda kusali misa, alafu akimaliza anaanza tena safari ya kurudi kwake. Hivi kwa nini watu hao wasibarikiwe? Kwa nini maisha yao yasiwe mazuri? Kwa sababu Mungu anaiona kwanza imani yao. Mwendo ule tu na ile hatari wanaokutana nao njiani mpaka kwenda kusali. Sasa sisi leo misa imekuja hapa, mtu anatembea kutoka hapa kuja hapa, anaona ni mzigo msalaba kuja kusali, anaona ni changamoto. Wakati mwingine misa inakuja tunasema tutasalia huko huko kwenye kambi, lakini bado anaona penyewe ni mzigo, hawezi kuja kusali. Sasa kwa nini usiende ukarudi na watoto wa samaki? Kwa sababu tumemwacha Mungu na yeye ametuacha. Tumemkataa. Ndio maana Kristo alivyomkataa hakufanya chochote, hakufanya muujiza wowote zaidi ya kuwaponya watu wachache, alafu akaenda kwa wale waliompokea. Sasa sisi wapendwa, tusipokubali tukabadilika tukampokea Kristo, sasa atatuacha kama alivyoacha wale watu wa kwao, ataenda.
Na sidhani kama tuko tayari kuishi maisha bila Kristo. Sidhani kama tuko tayari Kristo atuache aende. Kwa hivyo wapendwa, tunaalikwa kwa namna ya pekee tufungue milango ya mioyo yetu, tumpokee kwanza katika mioyo yetu. Tufungue familia zetu, tumpokee Kristo aje katika familia zetu. Tufungue milango ya jumuiya zetu, jamii tunapoishi, tumpokee Kristo, tumkaribishe kule aje atubariki, abariki kazi zetu, abariki yale tunayoyafanya. Na ukisoma kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya stadi ya 12, anatuambia nirudieni nami nitawarudia. Ukitaka kurudisha ile hali iliyokuwepo zamani, ile hali tunayosema ilikuwa nzuri, turudie ile imani waliokuwa nayo babu zetu na wale wazee wa zamani. Turudie ile imani waliokuwa nayo walipokuwa wanatambua umuhimu wa sala katika maisha, walipokuwa wanatambua umuhimu wa Kristo katika maisha, na walihangaika kumtafuta Kristo. Na walipomtafuta Kristo, anatuambia kabisa, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na mengine yote mtapata kama ziada. Walimtafuta kwanza Mungu. Mtu alikuwa anaona ngoja niache kila kitu kwanza nikasali misa nipate baraka, alafu akaongezewa na yale ambayo hawakufanyaje, hawakuyatafuta. Lakini sisi sasa hivi tumebadilisha, tunatafuta kwanza maisha alafu ndio tuje kurudi kwa nani? Kwa Mungu. Tunapanga kwamba Mungu niache kwanza nitafute maisha, oronda atunga ndagiraki au ndabanza ushoma mwa tulibize ntuiga maisha. Matokeo yake kile unachokitafuta ukipati, na Mungu naye unafanyaje? Unampoteza. Wazungu wanasema unapata double loss, hasara mara mbili. Kile unachokitafuta upati, na Mungu mwenyewe naye unafanyaje? Unampoteza. Hivyo wapendwa, tumtafute kwanza Mungu, tumtafute kwanza Kristo. Kwa maana yeye anajua mahangaiko yetu, anajua shida zetu, yale tunayohitaji anayajua. Kwa hivyo tumpokee kwanza, atupatie uzima ndani yetu, na ndipo atatufungulia na njia ya mengine yale tunayoyatafuta katika mahangaiko yetu ya kila siku. Basi katika ibada yetu takatifu ya misa, wapendwa, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kupokea ufalme wake katika maisha yetu, neema ya kumpokea Kristo na kumtambua siku zote katika maisha yetu Kristo, na kuwapokea wale anaowatuma kwetu kutuletea ujumbe. Kristo kama nilivyosema, hatumi malaika kuja kwetu. Hatumi malaika kuja kwetu. Anatumia watu hawa hawa kila siku. Mwenyekiti wako wa jumuiya ni mjumbe wa Kristo, ameletwa kwetu. Amekuja kutuletea ujumbe. Sasa wewe ukimwangalia ukamuona kama yule yule wa kila siku, manyire ujubamo oyobu ya kungambira kisi. Kwa hivyo tuwapokee wajumbe Kristo anaowatuma kwetu na tuwasikilize, tupokee ule ujumbe anaotuletea katika maisha yetu. Inawezekana zamani alikuwa na maisha mabaya, lakini amebadilika, amekuwa mtu mwema. Sasa leo amekuwa kiongozi, anakuja kwako naambia kwanza maisha yako yajui. Amebadilika huyo. Kwa hivyo wapendwa, tusianze kuangalia hayo, bali tupokee ule ujumbe unaoletwa kwetu. Tupokee Kristu ambaye analetwa kwetu kupitia watu mbalimbali. Wale watu ambao wanaonekana ni duni, ni dhaifu katika jamii zetu, Kristo anawatumia hao kutuletea ujumbe. Na wakati mwingine hao hao tunamuona Kristo kupitia hao. Hivyo usimwache mtu yoyote mwenye shida, usimwache mtu yoyote mwenye mahangaiko anaenda hivi hivi pasipo kumsaidia, pasipo kumuinua kwa namna yoyote ile. Kwa maana Kristo alituambia tunapowasaidia wale walio wadogo katika jamii, tunamsaidia nani? Tunamsaidia yeye mwenyewe. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kumtambua Kristo kwa wale walio duni na dhaifu katika jamii zetu, lakini zaidi kupokea ufalme wake katika maisha yetu. Tufungue milango ya maisha yetu, aje akae pamoja nasi, tukae pamoja naye siku zote za maisha yetu. Msifu Yesu Kristo.